Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du, ibadallah, ikhwata al-iman. Tumeelewa kwamba katika kipindi kilivyopita tulizungumza kwamba manabii wako hai makaburini mwao wanaswali, na manabii hawa wana hususia nyingi ambazo watu hawana, na fa inna afdalahum huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hususia ambazo mitume mingine pia hawakupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mambo special, mambo ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu alimpa yeye, mitume mingine hawakupawa. Katika hadith ya Abi Huraira radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul fuddiltu ala al-anbiya'i bi sittin. Mtume asema mimi nimepawa ubora, mimi ni mbora kwa mitume mingine kwa mambo sita. Utitu jawami al-kalim, mimi nimepawa maneno madogo yenye maana mengi. Wanusirtu birrubi, mimi nimehifadhiwa, nimenusuriwa kwa hofu, kwa mwendo katika mwendo wa mwezi mzima mtume anaweza kutembea hala haogopi adui yoyote. Akasema wa uhillat li alghanaim, mimi nimehalalishiwa ghanima, ngawira za ile kwenye vita, mitume wengine hakuhalalishiwa. Wajuilat li al-ardu tahuran wa masjida, mimi na umma wangu wamejaliwa kwamba ardhi yote mwanadamu au Muislamu aweza kuswali ikiwa swala imemfikia, hakuna msikiti hapana, anaswali pale aliyopo, lakini maadamu kuna msikiti aende msikitini. Wa ursiltu ila alkhalqi kafa wa khutima bi annabiyun, mimi nimetumilizwa kwa watu wote na mimi ndiyo mtume wa mwisho, hakuna mtume atakayekuja baada yangu mimi. Hizi ni baadhi ambazo yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepawa katika mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo mitume mingine hawakupawa. Na ndio tukasema kwamba yani katika baadhi na mingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepawa ni baqa mu'jizatihi al-khalida wa al-Quran al-Karim, vile vile kubakia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miujiza ambayo haitaondoka, itabakia maadamu ulimwengu utabakia. Quran Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Au ujumbe wake Mtume sallam ni ujumbe wa watu wote. Asema wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Ni mtume wa watu wote wote walioko ulimwenguni, yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wao, na ule ambaye hajaamini atakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakibakisha mpaka yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Pamoja na hiyo tabia ambazo yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa tunazungumza min lawazimi manzilati al-anbiya annahum kanu afdalul bashar, wao ni viumbe bora, na vile vile wao wana tabia nzuri zaidi, adabu zao ni adabu bora, na wao ni watu wa murua na adabu na tabia nzuri mzuri wanazo wao. Pamoja na hivyo mitume hawa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina hada Allah fabihudahum muqtadi, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaongoza katika uongofu wao. Hudahum iqtadi, na wewe Muhammad wafuate. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefuata tabia ya ndugu zake mitume, amefuata tabia za ndugu zake mitume. Ya Muhammad iqtadi bihadi al-anbiya min qablik, fuata tabia za ndugu zako mitume ambao waliokuja yani kabla yako wewe. Na hii ndivyo yani ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefuata hivyo. Pamoja na hayo yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam Amefadhilishwa kwa tabia mzuri, amefadhilisha kwa tabia nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema anna Allah Ta'ala athna ala nabiyihi bi'azimi khulqihi al-fadil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake kubwa sana, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi tumfuate, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume ni kiigizo chetu chema kwetu sisi, kwa yule ambaye atarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amemsifu wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam uko juu ya tabia mzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa a'zamu afdalul bashari itlaqan akhlaqan, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mwenye tabia mzuri katika viumbe vote na manabii wote. Kana yad'u rabbahu bi an yarzuqahu husna al-akhlaq, alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe tabia mzuri. Asema katika dua yake, wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant, ya Allah, niongoze mimi kwa tabia mzuri, hakuna mwenye kumuongoza mtu kwa tabia mzuri isipokuwa wewe ya Allah. Na hii ndio taka tutie maanani sana. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake wa innaka la ala khuluqin adhim, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba basi Mwenyezi Mungu, wahdini li ahsani al-akhlaq, niongoze ya Allah kwa tabia mzuri, wala la yahdi li ahsaniha illa anta, hakuna mwenye kumuongoza mtu kwa tabia mzuri isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kefla sisi tumwombe Mwenyezi Mungu. Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, Mwenyezi Mungu kama ulivyoniumba mzuri, umbo langu mzuri, na vile vile nifanye tabia zangu ziwe ni mzuri. Na ndio ukaona tabia mzuri katika Uislamu ina daraja kubwa kubwa sana. Tabia nzuri katika Uislamu ni jambo kubwa kubwa sana. Naam, kwa sababu anna al-islama ja'ala husna al-khulqi husna al-akhlaq. Uislamu ulijalia tabia mzuri martabat qad tusawi ba'd al-qurab al-azima, ina cheo kubwa ambao inaweza kuwa sawa sawa na ibada nyingine au ibada za kujikurubisha kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ar-rajula la yudriku bihusni khuluqihi darajata al-qaimi bil-layli as-saimi bin-nahar, hakika mtu atapata kwa tabia zake mzuri, kwa tabia yake mzuri, daraja ya ule ambaye anayesimama kuswali usiku na yule ambaye anayefunga mchana. Yani wewe uweze kuwa huswali usiku lakini una tabia mzuri. Wewe hufungi mchana somo za sunna, lakini tabia yako ni mzuri. Sasa kwa ile tabia ambayo ni mzuri, unaweza ukapata daraja na hawa ambao wanaoswali usiku na wale ambaye wanaofunga mchana. Kwani kuswali usiku ni tabia nzuri, ni jambo zuri, lakini tabia ni kutangamana na watu. Lakini kuna watu walikuwa wajitenga na watu, waswali dua, hawatangamani na watu, hawataki kusubiri maudhiko ya watu, hawana tabia nzuri, pamoja na kwamba pengine wao huswali tahajjud, na hii haitakikaniwi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anna nabiy sallam qala bayyana anna aqraba an-nas ilayhi yawm al-qiyamah ahsanuhum akhlaqa. Qala sallallahu alaihi wasallam inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni wa aqrabakum minni manzilan yawm al-qiyamah ahasinukum akhlaqa. Hakika ambaye atakayempenda au ahabbakum ilayya, ambaye nampenda zaidi mimi kwangu mimi, wa aqrabukum minni, na yule ambaye atakuwa karibu yangu mimi na cheo siku ya kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye atakuwa ana tabia nyingi mzuri, yule ambaye atakuwa anapendezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakuwa karibu na Mtume sallam siku ya kiyama, yani cheo chake kiko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, manzila yake iko karibu na Mtume sallam siku ya kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye mwenye tabia mzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuwapeshie, amuondoshee tabia mbovu. Alhadhar wa tahdhir min sayyi'ha. Qala wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Wasrif anni, na uniondoshee mimi sayyi'uha, la yasrifu anni sayyi'uha illa ant, uniondoshee ya Allah tabia mbovu ambaye hakuna mwenye kuondoshea tabia mbovu isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi dua ni tawadhu, ni yani ni ukuruba ambao Mtume salama ataka awe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu na kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kwamba amemlea yeye Mwenyezi Mungu, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, pamoja na kuambia wewe mtume una tabia mzuri sana, lakini hakuacha kumwomba Mwenyezi Mungu jalla waala katika tabia kama hizi mzuri azipate na mbovu aapushiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Li'annahu sallallahu alaihi wasallam bayana anna al-akhlaqa tu'thiru ala al-amal as-salih, tu'thiru ala al-amal salahan au fasada. Tabia zina athari kwa juu ya amali, ikiwa ni mzuri ile tabia zitaongeza, na ikiwa mbovu tabia zitafisidi. Qala sallallahu alaihi wasallam, ahabbu nnasi ila Allahi ta'ala anfa'uhum linnas, yule anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, yule mtu ambaye tena watu, hakusema Muislamu, wale watu ambao wanapendeza zaidi mbele Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas, yule ambaye ana manufaa zaidi kwa watu. Wewe Muislamu ukiwa una manufaa kwa watu zaidi, kuwalingania, kusubiri wale ambao hawajaja katika dini ukawalingania, wewe ndio mwenye manufaa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akasema, wa inna su'al khulqa, tabia mbovu, yufsidu al-amala, inaharibu matendo yako au inaharibu matendo, kama yufsidu al-khillu al-asala, kama vile siki inavyoharibu utamu wa asali. Kwa ajili hiyo ni sisi ni lazima tujipambe na tabia nzuri, kwa sababu in anna al-akhlaq al-hasana da'watun samida fakam dakhala fi al-islami min qaumin bisababi al-akhlaq al-hasana. Tabia mzuri ni dawa, ni dawa ambayo iliyonyamaza kimya, yani ni ulinganizi wa kimya. Na watu wangapi wangapi ambao waliingia katika Uislamu kwa sababu ya watu kuonyesha tabia zao nzuri au kuona tabia zao nzuri kwa Waislamu. Na ni wangapi wangapi wamesababisha watu wautukia Uislamu ndani ya Waislamu, na wakawa wanautukia Uislamu kwa sababu ya tabia mbovu ya ule Muislamu. Akaona ikiwa Muislamu ni hivi mwivi, Muislamu yeye ni jambazi au ni mwenye kutukana tukana watu. Yani unaonyesha nini wewe kwa ambao si Waislamu? Si tabia nzuri ya Uislamu Muislamu kuwa atatukana tukana na tabia nyingine mbovu, Lakini ni wewe unapunguza, wewe unaharibu sifa za Uislamu ambao Uislamu umeletwa kwa tabia nzuri. Uislamu umeletwa kwa tabia nzuri, na ndivyo inavyotakaniwa Muislamu awe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajifundishe, asome, ajue tabia nzuri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezielezea kwa Qur'ani, ili wewe uwe ni dawa au uwe ni dai kwa wengine ambao hawajaingia katika Uislamu, aone tabia zako, afurahi na tabia zako, atake kujua Uislamu. Na hii ndio Muislamu anavyotakaniwa. Wajazakumullahu khair. Tutarudi baada ya muda mchache.